Katika kufanya chaguo ama choices. Na nilisema katika ibada ambazo zimepita kwamba hatuwezi kuishi bila choice. Na choices kila siku zinakuja ili kuamua ama kuonyesha direction ya maisha yetu na what we value in our lives. Na mtu anapokosea kufanya choices, matokeo ni mabaya sana. Unaweza kuwasikiliza watu wanaokuongelesha, unaweza kuwasikiliza rafiki zako, lakini ikifika masaa ya choice, fanya mwenyewe. Kanisa, amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali 14:12 ya kwamba ipo njia, nitaomba nisome hiyo alafu niruke. Tuko kwenye leo kipengele cha causes of choices. Mtu anafika kuchagua kitu kwa sababu gani? Mtu anaweza chagua kitu, ni nini inaweza kusababisha kuchagua? Na Mungu akinisaidia nitasonga what should inform your choices. Kitabu cha Proverbs chapter 14 verse number 12. Tasoma taratibu, naomba ufike pale 14 verse number 12. Karibu sana katika ibada zetu na Mungu atakubariki sana. Haleluya. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Katika maisha tunaishi leo, kuna vitu vingi sana ambavyo ukiviangalia kwa nje, kuna mashauri pia unaweza pata marafiki, kwa kuyasikia tu yanaonekana kama ni mazuri. Na choices zina define our lifestyle. Hallelujah. We cannot do without choices, kwa sababu kila mwanadamu anaishi katika dispensation ama generation ya fluid. You choose what you think is best, na result inaamuliwa na choices. Ndio maana Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba haiwezekani mti mwema kuzaa matunda mabaya, na haiwezekani mti mbaya kuzaa matunda mazuri. Choices ya mtu, it is more of what we see. Choices za mtu ziko attached na heart yake, ziko attached na what he likes or what he doesn't like. It is more than physical attraction. The woman you saw that is useless, somebody else saw her to be useful. The man you saw to be useless, another woman saw him to be important. Why? It is not about sight. Choices, watu wanaotegemea kuona mara nyingi hufanya chaguo makosa. Haleluya. Watu ambao wanategemea mtazamo wa macho mara nyingi sana hukosea. So mhubiri anasema ama Methali anasema ya kwamba kuna njia ionekanayo macho. Inawezekana kuna kitu napata, inawezekana macho kukudanganya, inawezekana macho ikadanganya, inawezekana vitu vinavyovutia kwa nje ndani yake visiwe. So tafsiri yake ni kwamba unapofanya chaguo, achana na appearance, angalia content and quality. Unaweza pata ndugu hana kazi, lakini tabia, lakini bidii, na ukapata ni ndugu inapata mshahara mkubwa, lakini tabia imeoza. Unaweza pata msichana mzuri hajasoma sana, lakini tabia ya kingwana, hajui kizungu lakini ana heshima. Na ukapata mwenye PhD kizungu cha matusi.
Potea. Na mtu akianza kuanza kugeuka mafundisho yangu, anaanza kujikatakata ibada tu. Sasa yeye mwenyewe anajua ni mavibaya, ili hata asikuja anisikilize tena. It's a choice. You are not different from what you like. You are not different from your choices. Another word for a choice is direction. Tukikutana na wewe nikwambia mimi nanunua shati ya white na unanunua blue, nimechoose kupita hiyo, wewe umechoose ya white. Ni direction. Choices is another indicator of the direction you take in life, and every direction will lead you somewhere. Hallelujah. So kabla hujachagua kufanya chochote, taka kujua mwisho wa chaguo langu, mwisho wa chaguo langu, mwisho wa kile ambacho ninachagua, iwe kibiashara, iwe kindoa, iwe kimaisha, mwisho wake. Sasa kuna watu wanaishi na majuto kwa sababu ya wrong
choices.
Jirani alikuambia, tulimwambia ndoa yangu iko na hii na hii, akakwambia mwende mahali, mkaenda. Ukachagua kutreat mume wako kama mnyama. A normal man eating herbal medicine from witch doctors to manipulate his mind and his thinking so that he can think like a fool. You think if you do like that, your husband, you are a superior woman. If your husband is a fool and you sit under him, you are more foolish. Yes. If you want your husband to be a fool so that he can be your husband, then you did not need to marry a wise man. Ungetafuta wajinga wenye wamezaliwa tu
wajinga.
Badala ya kuharibu mtoto wa wenyewe anajua kujituma. Nimeanza kuhubiri, unajua.
Badala ya kukoroga mtu ati akili akuleteage pesa yote kwa mlango,
fanya kazi.
Choices. Before uende uchorwe kwa kifua mamba tattoo ama kwa mgongo ama uandike jina ya boyfriend kwa makwapa.
Unaandika boyfriend hapo alafu anakutupa hiyo jina kwa mwili, because you cannot delete a tattoo without a tattoo. Tattoo is an abomination before God. Hata ukainua tu thermos na ukaandika chini na ukafunika. Sasa hapo ndio hata ita fade.
Before you make a choice, wale ni wanafunzi mmepata neema ya kuja ibada ya leo. Before ufanye choice ya kuwa mdanganyifu kwa wazazi wako na unasoma,
mtu wa Mungu, choice, the results of our choices don't lie.
Kama ulikuwa unafanya ujanja, matokeo yatakubwaga. Kama ulikuwa unamaanisha, matokeo. Watu wanasoma, vijana wako busy na vitabu, wakati wamefunga classes wanaingia kwa library kusoma,
wewe uko busy kwa pornography.
Tutajua unaangalia picha ambazo si za kuangalia, hizo vitu si za kuangalia, hizo ni vitu miaka yako ikifika unafanya tu, si uone kwa picha. Una pollute mind yako na vitu ambavyo haviko kwa mitihani, haviko sehemu ya maisha yako kwa sasa. Ni kama umeenda na spidi ya 150 na huna uwezo wa kucontrol gari.
Unafikiria mimi nilizaliwa nikiwa na ndevu? Nilikuwa tu kijana. And if in any case I was curious about seeing naked photos, now I have my wife in my house. What do you do with it when you will get there? You want to look at the photos of naked men who are not your husband. Are you comfortable seeing varieties of secret parts of other men? When you get there, what will you do? Because marriage, I will repeat again, marriage is not sex.
It is not sex.
Kuna miaka
Kipindi kitafika utajua ndoa sio sex. It is more. It is more.
Kama wewe mtu tu ati hiyo ndio unafikiria, kuna siku utajua hiyo. And it is not sex that keeps marriage.
Usikimbizwe na hiyo. Sasa nimengoja sana, nimengoja sana, sikia ni kama utafika huko unavipata mchana vipo, asubuhi vipo, jioni ndio huyo anarudi akitoka kutembea town mwenyewe anavileta, usiku analala akiwa uchi ameviweka hapo, uvichukue ukitaka kubeba uvibebe, asubuhi anavivalisha nguo, anatembea kunywa chai, viko hapo hapo. Mtu wa Mungu, hivyo sio vinavyoshikilia ndoa.
Anyone that gets a relationship because of a sexual desire is a shallow-minded person. Praise the name of the Lord.
So choices zako kabla hujafanya is very important. Very important. Ukichagua kufanya chochote, unachagua kuongeza bibi, choices. Unachagua kuachana mke wako, choices. Zina matokeo ambayo mwisho wake usipochunga yanakubwaga.
Now, what causes choices? Number one, information.
Information. Ili uwe na uwezo wa kufanya uchaguzi mzuri kwa chochote kwa maisha yako, tafuta taarifa. Kwa nini nimechagua kuvaa vile nimevaa? Nimeambiwa white na grey na orange zina match. Taarifa. Kwa nini nimechagua kuishi maisha naishi na familia yangu? Ni choice nimechagua.
Our life is a product of the choices we make.
Usilaumu watu, usilaumu jirani yako. Maisha tunaoishi ni matokeo ya chaguo.
2 Samuel 7:1. Tumeanza vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Kama unapata ujumbe, hallelujah. Second Samuel. Asante. Usipende pende fanya fanya vitu kwa kuiga.
Hapana. Kuna mahali utakwama.
7:1.
Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi nakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja na wewe. Daudi alisikia anataka kujenga, alichagua anaweza kujenga nyumba, ana material, ana kila kitu, lakini hakujenga tu, alienda kuuliza, nifanyeje nabii? Nataka kujenga nyumba ya Mungu, nifanyeje?
Sikiza.
Nabii akamwambia verse 3, fanya kile kilicho moyoni mwako. Verse number 4, Mungu akamwambia nabii asijenge. Information.
Nimesema hata asubuhi kwa ibada ile nyingine, hata wale mnafanya biashara, usifungue tu biashara, tafuta taarifa.
Whatever you choose to do, seek information.
Tutalaumu wachungaji, mtakunywa vimaji, mtapakwa mafuta, mtaenda mpaka basali, kwa sababu unafanya kitu usicho.
Nataka niwasaidie watu wa Mungu. Hakuna mtu anatajirikanga kwa kupata wateja kwa madawa. Hata kama atatumia kuleta pesa, hizo pesa zitaondoka. Zitaondoka. Hakuna mtu anatajirika kwa God has never created us to make money through making others people foolish. Haiwezekani.
Una taarifa ya kile unachokifanya. Unajua kabla hujachagua kufanya kazi ya car wash, unataka kufungua car wash, uliza.
Nimechagua kufanya biashara ya kuosha magari. Enda kwa duka ya watu wanauza mashini, anza kuuliza ni mashini gani nzuri for commercial purposes.
Na vitu ambavyo ukichagua kuvifanya maisha yako yataharibika.
Utakuwa unalaumu watu lakini wewe ndio ulifanya. Information.
So David went to the king. David went to the Nathan the priest, akamuuliza, nataka kujenga nyumba. Akamwambia ni sawa. Alipoondoka Mungu akamwambia, enda upatie Daudi taarifa hizi ya kwamba hawezi jenga. Hawezi. Unaweza kuchagua kitu kizuri lakini kwa ndani kina matatizo. Information. Desire always to know, why am I getting into this? Why am I choosing this over this? Because the word choice means there is availability of varieties. When you talk about choosing, inamaanisha everything you want is at your disposal. Ni wewe mwenyewe unachagua kizuri na unaacha kibaya, au unachagua kibaya na unaacha kizuri.
Information. Number 2, company. Company. I will say this and I will repeat again without fear. Watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, guard yourself against wrong people around you. You are not different from your friends. Hata kama umeokoka hapa, your best friends are drunkard, you are drinking spiritually. You cannot connect to me unless we agree.
Mateso ya wale watu ambao ni marafiki zako, roho zinazowaandama kwa sababu ya uhusiano, utapata pole pole tu na wewe.
Zinakuvamia. But don't take relationships as an easy thing. Usichukulie kitu cha uhusiano
Kimzaha mzaha.
Tunafanya tu mzaha na mchana. Ati nilikuwa nafanya jokes na nikampea mimba. Mimba haipatikanagi na jokes.
Choices.
Soma na mimi kwenye kitabu cha First King 12. Company.
The people
you associate yourself with. Kimbia mbio na mimi pale. First, is it Second Samuel chapter First Samuel 12. First Kings, sorry. Twende pamoja na wewe pale. First Kings 12 verse number 10.
Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakisema, uambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alifanya zito kogwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Waambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kogwa zito, mimi nitaongeza kogwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa ngee. Huyu jamaa anashauriwa na wazee, wanaambia watu wamechoka, watu wamechoka na ushuru wa baba yako, watu wamechoka na vile ambavyo maisha yako katika taifa hili. Punguza ushuru, punguza mzigo. Maandiko yasema alipenda kwa vijana wenzako akamwambia, achana na mashauri yao wazee, enda uambie wazee, kidole chako kidogo Ni kinono kuliko kiuno cha baba.
Company. Company. Company.
Watu ambao hawakujua kujibu wazazi wao, marafiki walikufundisha kujibu wazazi wako, ukajichotea laana ya midomo ya wazazi wako. Watu ambao hamkujua hata kuteta na wazazi, ukatembea na marafiki ambao hawana heshima ya wazazi wao.
Wanakuingiza katika hali ambayo haina reverse. Mimi hata nikiwa mdogo ningetembea na mtu niende kwao nikute anagombana na wazazi wake, urafiki wangu na yeye inaisha. Maana tabia ni contagious. Very contagious.
Natembea na mtu ambaye hana regard juu ya mama yake, hana regard juu ya baba yake, hana regard juu ya watu walio juu yake. Ndio rafiki zako wanakuchochea. Ukiangalia mzazi wako unamuona kama sio chochote.
Laana ambazo kuzivunja. Hebu nikusaidie kuelewa. Usiwahi fikiria laana ya mzazi rahisi hata pasa kuivunja. Don't think it's a joke. Kama uliwahi kutusi mzazi wako, usifikirie it's just something that unapaka mafuta inavunjika. It's not a joke. Wazazi walipewa mamlaka na Mungu. Wasaidania laana ya wazazi wako atipasa yote anaweza tu kuivunja. Kwa nini wengi wenu ni mwatuma enda nyumbani bariki wazazi? Kwa nini mwatuma ukienda nyumbani pelekea wazazi shopping, ukirudi na kutamka baraka? Kuna nafasi ya kutafuta moyo. Matusi yale unatamka, maneno mabaya ukitamka kwa mzazi wako huwa hairudi ikiwa matusi, inarudi ikiwa mapigo.
Chochote mzazi wako anatamka kinyume chako, kikirudi kwako kinakuja kikiwa pigo.
Watafute watu wote ambao mzazi alisema huyo huyo. Sasa ukiwa kanisani unapata haikufanyiki, unakuwa mpole. Naweza kuwa kuna mtu anakutetea kama una taarifa. Maneno ya mzazi haiendangi bure. Naweza kusomea 1000 plus verses in the Bible. Haiendangi bure.
Siku moja ukasimama,
Ukamwambia mzazi, wewe mama na sukufe. Sukufe msumbua kofa.
wazazi wako wawe bado wako hai,
Itengenezake mapema.
wakifa
Itakugharimu sana.
wakifa,
Wazazi wako wakifa, kitu ya kwanza maneno ya wazazi inafanyanga, inapunguzanga uzao. Inapunguzanga uzao wako. Namba 2, inakupiganga na rejection. Unaweza kuwa mzuri na usiwahi kuoa. Sina muda wa kwenda pale. Inapunguzanga wale watu wana matatizo na wazazi, hawazaangi watoto hata ukataka.
Punguza kizazi chako, inapunguza miaka. Rubeni aliambiwa na baba yake, Rubeni, umefanya jeuri ukaingia kwangu, watu wako wale wachache, usiongezeke. Akaambia Simeoni na Lawi, roho yangu isije kwenye vikao vyenu. Yaani baba yake anasema, yani nisiitwe baba yenu. Tembea na watu ambao,
Yaani hebu niseme hivi, awe baba wa mwili ama wa kiroho. Ukiona hata mtu anaanza kunitaja mimi kwa ubaya na mimi ni pastor wake, toka. Mwambie I'm too small to discuss my father. I'm a very small part to discuss my father. Run away.
I am too small me to sit with somebody somewhere.
To discuss my bishop. I am too small.
Somebody who conceived you, a mother who carried you 9 months by his own choice, akakupatia jina, akakukata kitovu, akakuosha kwa damu ya kuzaliwa, akakufunika tawi usife baridi.
Kwa nini roho yangu inanisukuma hapa? Kuna mtu anasikia kile nasema hapa. Niulizie jirani yako, who are your friends? Hao wazazi nataka nikusongeshe kabisa. Wale umeolewa, hata mother in law ogopa. Mother in law ogopa huyo mama. You cannot love me and hate my mother.
If you don't want my mother, leave me alone.
Hata mama ya mke wako, mama ya mke wangu ni mama yangu. Simpigie kidole na ukashika kiuno chako ukamtupia maneno. Akiwa hai tengeneza, akifa
Nimeenda huko tu, lakini nasikia kuna maneno nasema.
Ukipata nabii anayeweza kukuombea
Na huwa ufili kama ilifanyika, tetemeka.
Sio rahisi kubadilishwa, sio rahisi. Musa aliangalia Rubeni, Musa aliangalia Lawi, Musa aliangalia Simeoni, Musa aliangalia Benjamini, Musa aliangalia Yusufu, Musa aliangalia Asheri, Musa aliangalia Dani, Musa aliangalia Gadi na Naftali. Akaona wanaendelea kuliko Rubeni. Akaita Rubeni akamwambia, my son, Deuteronomy 33, nini kimetokea kwako? Naftali amekuzidi, Dani amekuzidi, Benjamini amekuzidi, Yusufu amekuzidi.
Kaambiwa huyo kijana alikuwa na matatizo. Rubeni alipata wapi hiyo? Company. What?
Company.
Huyo mtu anaweza kufa akazikwa. It doesn't matter the level of honor you honor your parents. If you never respected them when they are alive, buying an expensive coffin will not change their mind.
Chochote wanaongea kwako kinakujaza, chochote wanakuongeza
Kinakuinua. Niliona mtu mmoja hapa Tanzania ameandika akasema, any dog that can fight, can bite its owner, iogope. Mtu mwenye anaweza kutukana baba yake ama mama yake ama hata pasta wake, mutoroke. Toroka. Company. What? Ask your neighbor for me, who are your friends? Usifarijiwe na mtu. Usifarijiwe na mtu. The difference yako na ndugu zako wenye umezaliwa na wao kwa nyumba yenu tofauti ni vile wazazi wako wanaongea kuhusu wahusu. Difference yenu. Na mkiwa na mzazi ambaye ni mzuri, ukiwa na mzazi mzuri na anaweza akifa, mzazi wako akifa kama amekulani, watu wa kwanza kukufa ni wale alipenda, wale alichukia na wachanga hapa ya kutesa. I wish I give you biblical 10,000 examples. Ukimistreat baba yako, wewe hutakufa mapema. Baba yako kama ni mzee atakufa tu, atakuacha hapo. But one thing you should know, wale ndugu zako wazuri watakufa mapema, hataki kuona shida yao. Naye maisha yenye utaishi kama wamekufa wale wazuri. Hey, utakuwa unaenda kwa kaburi na unakumbuka kazi ni. I believe you understand the spiritual world and physical. The spiritual world is more congested than the physical one. So many spirits.
Watu ambao ukitembea na wao wanakuelekeza kwa njia ambayo si ya kimungu.
You didn't know how to drink. Your friends taught you to drink. You didn't know to do what you are doing. Your friends trained you to do it. Now you chose the way because you want to please friends. Let me leave this for some time. Number 3, choices can be caused by needs. People who make choices because of a need. Mtu anaweza kufanya choice fulani kwa sababu ya hitaji.
Ukachagua kitu kwa sababu unahitaji fulani.
2 Kings chapter 7 verse number 3. The four lepers
Wakasema tumechagua kwenda kwa kambi ya Washami kwa sababu kuna njaa. Kuna choices ambazo zinasababishwa na hitaji.
Yakobo na Esau, njaa. Yakobo anauza dengu yake, supu ya dengu. Esau anauziwa supu ya dengu kwa sababu ya inheritance ya firstborn.
Needs. Number 4, you can make choices because of influence. Influence. The two prostitutes in the book of Kings said to one another, let us eat your child, we will eat my child tomorrow. The following day, the owner of the child refused. We are not going to eat my child. Influence. Amen. Amen. What? Influence. Watu ambao unaweza sisimuliwa tu na ukafanya maamuzi kwa misisimuko tu, ukafanya maamuzi.
Kwa misimuko tu, na ukachagua kufanya kitu ambacho hakifai.
Msisimuko tu. Wewe ni muoga, oa. Huyo msichana vile anapitanga hapa anakutaka, oa. Wewe ni muoga, oa. Mimi ni muoga, wewe ni muoga, mimi si muoga, oa. Hey. Unafikiria watu wanawanga hiyo? Oa. Huyu msichana anakuongelesha ni kama anakupenda, muoe. Sioi sahi. Wewe ni muoga, mimi si muoga, wewe ni muoga. Kama wewe si muoga, si uoe. Kama wewe si muoga, piga hapa. Piga. Kama wewe si muoga, haya oa basi. Sawa. Unaanza kufuata mchana juu unataka kufurahisha watu. Mambo. Mambo. Si wewe. Nafika kwa nyumba na mtu mwenye ambaye sio vile ulikuwa una influence. There are so many people today in the prison who are serving in jail because of influence. Alianza kusmoke bangi or whatever because of the influence. Kuna watoto wamepoteza masomo yao kwa sababu ya kufanya vitu kwa sababu ya marafiki zao wanafanya shuleni. Unasahau hali ya wazazi wako, unasahau penye mama yako anapatanga pesa na baba, unafikiria wale watoto mko na shule na wao mapato ya wazazi wako na yako inafanana. Unasahau influence.
Ushawishi. Wakasema tukule kitoto, tutakula wangu. Wakasema basi ni sawa, njaa imezidi, tukule. Wakakula. Ilipofika kesho,
Hiyo inamaanisha nini? Nisikilize niseme maneno haya. Walokole wale mko hapa, especially wanandoa ama watu wazima, usiwe mwepesi kuambiaga watu mambo yako. Usiwe mtu ambaye unaambiaga kila mtu. Mko hapa ama umeenda? Si kila rafiki yako ni confidence wako. Don't share some of your vital information
to everyone. Kuna watu ambao wakuonange hivyo tu, baada ya hapo hakuna kingine. Wakuonange tu na kusikia jina lako, lakini mambo mengine
Influence.
Kuna watu wamechochewa wakaingia kwa vitu ambavyo vinawatesa juu ya mahusiano. Kuna vitu ambavyo unajipata ulifanya kwa sababu kuna marafiki ambao walikuchochea, unajuta peke yako, lakini wao wako salama.
Nisikilize, niko sober sana.
Watu wanajuta leo katika maisha yao kwa kuingizwa kwa vitu ambavyo hawakuwa wamekusudia.
But influence. Just curiosity, uko na marafiki, you are only in form 2, form 3, form 4, first year university. Marafiki wameanza kukuonyesha vitu, wewe pia umeanza kutoka. Kuingia ni rahisi, lakini kutoka hiyo kitu unaingizwa, kutoka. Why should you admire men in photos? Why don't you just get a physical man instead of looking on funny what? Pictures online.
Looking on varieties of secret parts of men. Why go to a phone and begin looking at women who don't have clothes and they are not your wife? You rouse your mind and emotion over people you cannot sleep with. What I'm saying, many people do it. Umefika miaka ya kuoa, hakuna msichana unaoa, unataka kuoa lakini uchumi umekata, so unafanyanga ile story nyingine ya Pastor Otero. Ha? Una bet. Na umeokoka unakuja kanisani. Usipobet unafanya zile zinaitwa usiku inaitwa wet what? Unaona hizo mapicha ukifika usiku hao wanawake wanakuja kwa ndoto. Unalala nao wanawake, kama ni wanaume wanalala na wewe, ukiamka asubuhi unasikia ukiangalia kweli uko wet kabisa, lakini hakuna mtu alikuwa hapo. Spirit imesha invade anga yako.
Lakini ukiulizwa nasema sitaki kuoa, lakini umeoa. So ukiingia kwa anga unakuta hauwezi kuaccess anga ya Mungu kwa sababu vitu unavyofanya vinachafua.
Number 5 on 4. You can make choices. Cause number 5 ni anger. Kuna watu huwa wana choose kufanya kitu kwa sababu ya hasira. Anger. Anger. Kaini aliamua kuua Abeli juu ya hasira. Hasira. Number 6. Kuna watu wanafanya choices kwa sababu ya revenge. Kama huyo nimetaja hapo. Revenge. The best revenge, mtu akikufanyia kitu, the best way to revenge is to forgive. Huh? Hallelujah. The best way to revenge Forgive.
Is to forgive.
Anytime you do something like what somebody has done against you, you are not different from that person. Ukifanya kitu kama huyo mtu mwenye amekufanyia, wewe na huyo mtu unafanana. Ukitaka kushinda chenye umefanyiwa, just forgive and live your life beyond that. Unafanya maamuzi, hey, mali imefika, enda kwetu, mimi sitaki bibi, enda kwetu, nataka kukaa peke yangu. Mali imefika, mimi naenda kwetu. Unatangaza kanisani hapa Sunday, usiponiona kanisani nimeenda kwetu kupumzika. Siku ya kurudi usemi. Ndoa haipiganiwangi ukiwa kwenu, inapiganiwa wapi?
Ndani. Ndani. Kiumane kisiumane, kaa hapo.
Haleluya.
Kaa hapo. Ni kubaya si kubaya, kaa.
Sasa kama unajua utarudi, unaenda wapi? Umeenda kwenyu, wewe ni mtu na watoto watatu wanne, unaenda sasa kwenyu watu wanachotaka maji kwa mto. Sasa umejiungana na watoto wale, watoto wa dada zako wale wa class 7 na 8, mnanyungu kwenda mtoni kuchota maji. Watoto wa dada yako wadogo wakiitwa na wale vijana na binja, wewe pia unaangalia nyuma. Wanaona huyu ni mtu mkubwa, si wale wachana wadogo. They will mistake you to be a young girl. Eh? Unatumwa kwa sababu kwenyu ulipotoka nyumba yako hakunanga huko kwenyu. Haleluya. Wale mko na watoto wako, ninamalizia watoto, uko na watoto, sijasema wana baba wana nini, una watoto. Love your children.
Usiwe mwepesi wa kutamka maneno kinyume cha watoto wako,
na unataka wawe na matokeo mazuri.
It doesn't matter the mistakes of your children.
Don't curse your seed. Don't curse. Munaitaka watoto majina makubwa ya
kutisha. Kamekosa tu kuoga, kukosa kuoga tu,
hiyo inakafanya kaitwe umbwa.
Penda
Watoto wako. Baba, unanipata? Usilale. Usitoke kazini, usilale kama hujakuwa na muda wa kukaa na huyo mtoto wako. Unajua mtoto wako ni nani? Ni wewe in the next generation. He see you in the next generation. When you will not be there, that child will be there for you.
Penda kuwa na muda na watoto wako. Usilee watoto wako kama majirani. Be proud of your. It doesn't matter what other people define them.
I said the other day, mavi ya mtoto wako haiwezi kukunukia. Yes. Yes.
Be proud of your child. It doesn't matter what people say about them.
Some of us, we did not know what birthday is. All our life. Tumeanza kujifanyia wenyewe. Unataka kutreat watoto wako vile wazazi wako walikutreat that old school. Mtoto akaangi kwa kiti, kofi. Mtoto kuongeleshwa ni kugombana.
Hakuna maneno mazuri mtu anaweza kutaja mpaka mtoto akasikia.
Na sana nilitoka hapa, pastor nafikiria alisema hapa, nilitoka hapa. Nimeandika nini ya mwisho? Revenge. Number 7, the condition of your heart. Mtu anaweza kufanya choices kwa sababu ya hali ya moyo wake. Hali ya moyo inaweza fanya Ana alikaa, no, Sara alikaa miaka mingi na akawa ametukanwa na moyo wake ukawa umelia sana, akamwambia mume wake, ninaomba umchukue huyu mhajiri awe mke wako anizalie mtoto, maana moyo wangu umeumia sana. Condition ya moyo inaweza kufanya mtu akafanya chaguo. Ndio maana katika maisha yako kila siku angalia moyo wako sana. Amen. Number 8, your attitude. Attitude over something inaweza fanya uka choose, ama inaweza fanya uka make choices. Number 9, your perspective over an issue, mtazamo wako kuhusu jambo. It's just more of like attitude again. Na ya mwisho, kwa sababu ya sasa, mtu anaweza kufanya choice kwa sababu ya fear. Uoga unaweza kusababisha ukafanya chaguo lolote ama maamuzi fulani katika maisha yako. Utakapokuwa unatafakari mambo haya, nataka niamini Mungu kwamba atakusaidia katika viwango vyote vya maamuzi, utafanya maamuzi yaliyo sawa. Sema amen. Ibada inafuatia, nataka tuende katika kiwango cha tatu ambacho ni what informs good choices. Nini kinasababisha mtu afanye choices ambazo ziko sawa? Hapo ndio nataka tuende. Ukiona mtu amefanya good choices, nini huwa kinasababisha mtu afike pale? Nini huwa kinachochea mtu yeyote ambaye amefanya right choices akafanya hizo right choices?
Paulo akasema vitu vyote,
All things are permissible, but not all things are profitable. So Paul anamaanisha I only consider profitables, things that can profit me, things that has value. Mahali pengine akasema
na mambo yaliyo ya kweli, mambo yaliyo na staha, mambo ambayo yana thamani, hayo yatafakarini. What should inform you to make the right choices? Iwe kifedha, iwe kibiashara, iwe kimahusiano, ni nini kinafaa kichochee chaguo zako?
Kama ni kijana anataka kuoa, mwanachama anataka kuolewa, what should inform you to get the right choices? Nitaanza number 1, which is goals, malengo. Tunaenda wapi na huyo mtu unaoa? Mnaenda wapi? Unaenda wapi na huyo mtu anakuoa? Don't marry to please anybody.
It's your life. Am I talking somebody? Goals. Kuna